Klabu ya Simba imefikia uamuzi wa kuachana na kiungo mkabaji Ismail Sawadogo raia Burkina Faso. Sawadogo hana hata dakika 91 ndani ya kikosi cha Simba tokea amesajiliwa wakati dirisha dogo la usajili. Simba ilimsajili akiwa mchezaji huru ambaye hakuwa amecheza kwa zaidi ya msimu mmoja. Alikuwa nje tu na Simba walitambua hilo. Pamoja na hivyo, bado uongozi wa klabu ya Simba ukaamua kumsajili mchezaji huyo kwa ajili ya kuongeza nguvu katika kikosi chao. Mwisho, ameshindwa kufanya vizuri, lakini zaidi ni kihisia, maana hajawahi kuonyesha hawezi akiwa katika utimamu wa mwili. Ukisikia stori za Sawadogo wakati mwingine zinachekesha. Yeye anasema alihitaji muda na alimuomba kocha kucheza katika kiwango ambacho ni taratibu, akienda akijiongeza ili kupata utimamu wa mwili ulio sahihi. Upande mwingine wanaeleza kwamba kocha alidanganywa na kuelezwa kwamba mchezaji huyo alikuwa fiti katika kiwango kilicho sahihi. Hivyo Robertinho akaamua kumtumia kwa kuwa anatambua mchezaji anayesajiliwa wakati wa kipindi cha dirisha dogo lazima atakuwa fiti. Hakuna ubishi, uongozi wa Simba ulikosea. Hawezi kuwa mchezaji anayesajiliwa dirisha dogo alafu aanze kupewa muda tena. Mchezaji anayesajiliwa mwanzoni mwa msimu anaweza kupewa muda kuzoea mazingira na taratibu akabadilika na kuwa msaada kwenye kikosi. Dirisha dogo ni mchezaji aliyefiti, anaingia na kwenda kwa msaada katika kikosi moja kwa moja. Mfano mzuri wanao wa Simba. Sasa vipi walishindwa kuling'amua hilo? Lazima Simba kubali kwamba kwa Sawadogo kuna makosa aliyofanya na inawezekana kabisa walitakiwa kubali. Taarifa nilizoelezwa, Sawadogo alikuwa ndiye aliomba zaidi kuondoka kwa kuwa aliona hataaminika tena baada ya kujiona na kuwa gumzo kuwa hawezi. Ukituliza akili utamwona mchezaji alikuwa na uwezo, lakini kilichofanyika ndicho kimemfanya onekane hana lolote. Kupewa muda mrefu wa kucheza akiwa hajawa fiti, kulazimishwa kucheza wakati akiwa hawezi, jambo ambalo lilitokana na usajili wake wa muda kukosewa. Lakini sasa mashabiki hawamwamini tena, naye akauambia uongozi, kiungo wa chini kufanya makosa na kusababisha kufungwa ni jambo la kawaida, sababu ni mlinzi. Hata nikiwa fiti kila kosa nitaonekana sina uwezo. Ameondoka Sawadogo na hilo ni funzo. Hapa kuna mambo mawili makubwa kuangalia: nani aliwashauri wamsajili Sawadogo na vipi alishindwa kuangalia muda sahihi? Kama aliona kina Kanoute na Mzamiru, vipi walishindwa kutafuta mtu sahihi ambaye atacheza? Maana haiwezekani Simba kusajili mtu aende akae benchi wakati wa dirisha dogo, na kipindi hicho ni kipindi cha watu wanaoweza kucheza kama ilivyokuwa kwa Saido. Huyu aliwashauri Simba alipatia kwa maana ya mchezaji akuwa mchezaji asiyejiweza, lakini muda kujiweka sawa haukuwa unamruhusu kulingana na mahitaji ya wakati husika. Hawakuona Simba wao walijui hili, hata benchi la ufundi na kocha wao. Kuna jambo la kujifunza kwao kwamba asirudie makosa hayo tena, na ingawa sasa ni dirisha kubwa, kama mshauri ni yule yule, benchi la ufundi ni lile lile, itakuwaje sasa? Yataendelea kama Sawadogo? Simba haipaswi kukosea hata kidogo, ni lazima ifanye kazi yake kwa uhakika na sio kubabaisha mambo kama ilivyotokea kwa Sawadogo. Klabu kubwa kama Simba haipaswi kufanya makosa yanayofanya onekane ni dhaifu au wasiojielewa kwa yale wanayofanya. Simba kwa kiwango walichokifikia wanapaswa kuwa mfano wa kuigwa na wengine, hivyo ni lazima funzo hilo lichukulie kama sehemu ya kusimama sahihi. Na kukumbusha kwa Sawadogo na mambo alivyokwenda Simba wamepoteza nafasi ya kufanya vizuri zaidi kwa sababu nafasi ya kiungo huyo haikuwa na faida. Achana na hivyo, wamepoteza fedha za kumsajili na ikiwezekana za kumwachia kwa maana kuvunja mkataba. Hii haina afya na sio sahihi kwa klabu iliyopiga hatua kama wao.